Na mtazamaji, hatima ya gavana wa jimbo la Meru Kawira Mwangaza huenda ikaweza kutolewa hapo kesho, na kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda gavana huyo akakosa kupelekwa nyumbani ama kutimuliwa tena. Taarifa za ndani ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba siku ya leo gavana huyo aliweza kufika mbele ya bunge la Seneti ambapo aliweza kujitetea na kuweza kukanusha madai yote ambayo yalikuwa yameweza kutolewa na wale ambao ni ma MCA ambao walikuwa wameweka wazi kwamba gavana huyo anatuhumiwa makosa zaidi ya saba, ambapo inadaiwa kwamba gavana huyo amekuwa ameenda kinyume na serikali ya kaunti ya Meru. Hata hivyo, gavana huyo ambaye ameweza kufika mbele ya kamati ama mbele ya seneti leo ameweza kuyakana makosa yote ama mashtaka yote ambayo yalikuwa yanamwandama. Lakini kumbuka kwamba siku ya kesho bado kesi hiyo itakuwa inasikizwa na ambapo bunge la seneti litakuwa linatoa uamuzi kamili endapo gavana huyo atakuwa anasalia kwenye uongozi ama atakuwa anabanduliwa. Lakini ni kwamba siku ya leo gavana huyo aliweza kufika katika mbele ya bunge la seneti na akaweza kuyakanusha madai yote ambayo ilikuwa yanamwandama. Ikumbuke kwamba baadhi ya tuhuma ambazo zilikuwa zinamkumba yule ambaye ni gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni ikiwemo suala la kutumia vibaya ofisi yake na pia kuweza kumtenga yule ambaye ni naibu wake ambaye anajulikana kama Isaac Mutuma, miongoni mwa masuala mengine ambayo gavana huyo ameweza kuyakana.